Penda sana afu nakuelewa. Unajua ukiwa na mwanamke muelewa afu anakupa ushauri, huyo ni mwanamke ambaye kumganda. Yaani inabidi umgande.
Alafu unajua nini mpenzi wangu?
Ndio.
Mimi mwenzako natamani kuwa na gari zuri.
Yaani usijali.
Nimiliki ofisi nzuri, alafu niwe naenda saluni, sijui natengeneza kucha. Yaani nataka kwanza niishi nyumba nzuri. Yaani kwanza humo kwangu nataka unichukulie flat kubwa, redio. Yaani
Haya yote maisha yanatafutwa mke wangu. Wewe tulia, tulie.
sasa ndani kwetu mule godoro lenyewe lipo godoro tu afu liko chini. Mimi nataka kuwa na kitanda kile kikubwa kile cha sofa, TV ule mkubwa, kile kifriji kidogo kidogo.
Ah, sasa ipo vipi?
Nataka niwe na gari nikawa na drive na simu kubwa.
Nisikilize, nisikilize.
Sasa hata simu yenyewe sina.
Nisikilize sasa, nisikilize basi kwanza. Maisha yanatafutwa mke wangu. Wewe kuwa mvumilivu tu. Mimi nitapambana ninavyojua mimi. Yaani wewe nataka hivi. Yaani wewe tulia.
Sasa maisha yanatafuta mpaka lini? Mimi bwana nataka hivyo vitu.
Yaani wewe usijali maisha tu. Nitafute maisha.
Sasa nataka niwe navaa tena ile za dhahabu. Yaani nataka niwe smart, yaani niwe na vitu vya gharama gharama. Sasa baby mimi hata kitu yaani simu yenyewe tu sina. Maisha yenyewe hata sielewi. Mimi nataka niwe na maisha mazuri. Kwanza nataka gari niwe gari la kutembelea. Alafu niwe nakula ni vitu. Mimi kwanza ugali sitaki. Nataka niwe vitu vizuri vizuri, yani kwanza tunaenda shopping, wanafanya shopping yani milioni hata moja yani kwa siku, yani kwa wiki.
Ah? Eh, shopping.
Wanafanya shopping moja. Ina maana kuwa
Kwa hiyo nataka vitu vizuri yani. Umeshaenda saa ngapi? Umesoma eh?
Sasa si wewe mpenzi wangu upo.
Sasa vitu vizuri vinatafutwa, unaona kwamba tulia sasa. Kama unavitaka vichukue wewe, kavichukue.
Nataka mimi nafanya hivi bwana, nafanya. Sasa wewe wakati naangalia wenzangu tu mimi yaka sina. Mimi nataka hivyo vitu.
Sasa sikia, wewe unataka vitu vizuri, tuachane, katafute mtu ambaye mwenye vitu vizuri.
Ndio.
Pumbavu nini wewe? Vitu vizuri, vitu vizuri.